Mtakuja kunielewa siku ambayo Mungu ameshanichukua. Sitokaa milele kwenye ardhi.
Kweli. Na watu wema ndio huwa hamdumu.
Mimi namuomba Mungu anipe ujasiri. Mungu anipe afya na nguvu zaidi. Nitawasemea Watanzania.
Hakika.
Kuna watu wapo maalum kwa ajili ya kuharibu mpira.
Dosa mbona gani?
Wapo ndugu zangu wabipo, wapo. Kuna watu wameingia kwenye mpira kwa maslahi ya matumbo yao,
Sio maslahi ya
sio maslahi ya mpira, na ndio maana mpira wetu hausongi mbele, na ndio maana mpira wetu mabingwa ni wawili,
maana
na ndio maana kwenye mpira wetu umsikii Yanga akishika nafasi ya 5, umsikii Simba akishika nafasi ya 4.
ni hapo hapo.
Hapo hapo tu. Wa kwanza wapi?
Ila msimu jana Simba
Kunguru kumnya binadamu hiyo shehe. Kubahatisha hiyo.
alibahatisha.
Hiyo ni kunguru kumnya binadamu. Miaka mingapi imepita?
Mingi
Imetokea tena.
haijatokea.
Kuna watu wapo ndani ya TFF kwa ajili ya kumharibia Wallace Karia.
Sasa we Dosa,
Wapo.
watu wanamvurugia
Mimi nakwambia hakuna mtu yoyote ambaye asojua. Mpaka afisa habari wa bodi ya ligi ni Simba. Hakuna mtu asojua. Mimi nasema hakuna mtu asojua hilo.
Karim Boimanda.
Karim Boimanda amesoma na braza yangu kwenye kozi ya ukocha.
Wewe umejuaje kama yeye
Braza, mimi braza wangu ananiambia
brother yako alijuaje?
amesoma naye, interest yake na Simba hakuna mfano. Inapokuja swala la maslahi ya Simba yeye anasimama mbele.
Sasa afisa habari na maamuzi ya
Sio afisa habari tu. Hakuna mtu asiyojua kama mwenyekiti wa bodi ni Simba, hakuna. Bipo, nisikilizeni. Simba. Hakuna mtu asiyojua rais wa shirikisho ni Simba. Labda wewe ndio hujui Bipo.
rais wa shirikisho ni Simba.
Wewe hujui? Si mzee Karia juzi alisema ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, si ndio? Ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. So huyu alikosea.
Alichapia, alikosea.
Kakosea kwenye ukweli. Afande, ile nyimbo inasemaje?
Maneno kama
Afande nilegeze kamba. Nani kaimba ule wimbo?
pate ndio pate.
Dogo Pattern. Dogo Pattern, popote ulipo nina zawadi yako. Afande nilegeze kamba.
Mzungumu huyu.
Sana.
Kumbe mheshimiwa naye, kumbe ndio maana hii vuta nikuvute imekuwa
Hii vuta ni kuvute sio kwa sababu ya kikanuni. Mimi nakwambia Bipo. Vuta ni kuvute hii ni kwa sababu ya Usimba na Uyanga. Basi. Mtu asikwambie kwamba mimi nataka kusimamia kanuni, no. Watu wanashindana kwenye hizi taasisi. Na mimi mara nyingi nasema sawa, tunajua kwamba hao waliokuwepo hivi sasa ni wa Simba, sasa hivi wameshika mpini. Lakini ukirudi nyuma kuna nyakati hawa watani zetu ambao ni nani? Ni Simba. Walikuwa wanakwenda na TV kwenye shirikisho.
wanaonyesha.
Hanyi mmesahau Bipo.
Kumbuka.
Si alikuwa msemaji wa Simba nani yule? Si alikuwa kwenda na TV anamuonyesha nani? Alikuwa mjumbe wa bodi wa Yanga afu akawa nani? Rais wa TFF.
Nini?
Nini?
Unaonewa.
Sema Simba alikuwa na kifua cha kujikaza. Hakusema tucheze.
Alivunga.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haya mambo sio kwa sababu ya kikanuni. Haya mambo sio kwa sababu ya nini? Ya kisheria. Ni kwa sababu safari waliokuwepo kwenye shirikisho ni washimatu wa Simba. Lakini swala la kubebwa Simba kuanza leo, swala la kubebwa huyu mwingine alikuanza leo.
Yanga huyo
Umesema wewe.
mwingine wa Simba
Umesema wewe. Sikutaja Yanga mimi. Usinigombanishe na kina nani? Kina Kizinga rafiki zangu. Afande legeze kamba. Unajua hiyo wimbo?
Kwa kuna watu kumbe wanalegezewa kamba.
Tulisema moja mwamuzi ambao umekwenda kumtengeneza alikuwa ni Risasi. Mchezo ule kwa refarini Amina Kiondo, mimi nakwambia taarifa za kijasusi mmezipata. Refari wa ule mchezo alikuwa ni Amina Kiondo.
Wakamchange juu kwa juu.
Risasi nenda.
Amina kaa
Unajua wanawake wanapenda kuendesha maisha yao kwa usawa. Amina Kiondo angekwenda pale angeenda kuwanyosha Simba. Na mimi nawaambia bipo, hakuna refari anaishi kitajiri kama Risasi. Mimi nakwambia anamzidi. Risasi anatembea na matako ya nyani hari ya mpya namba E, double E. Wewe unajua wewe babu, wewe una mshahara unajenga nyumba? Singejenga mimi kwa laki zangu mingi miaka 10.
Sasa ongea. Maliza kabisa.
Sijui umeelewa? Shida sio kanuni. Shida sio sheria.
Shida sio sheria.
Shida ni Simba, shida ni Yanga. Kanuni ya marefari wameanza kuharibu leo.
Kitambo sana.
Bodi ya ligi imeanza kuvuruga leo. TFF imeanza kufanya madudu leo. Mimi nawaambia ni bipo, mtakuja kunikumbuka. Narudia tena, sitokaa milele. Sitokaa milele. Haiwezekani. Haiwezekani. Leo ligi zenzetu zinaendelea kwa amani na utulivu, kwetu sisi ni majonzi.
Hata leo bingwa hajulikani.
Leo hii mtu anaweka 2000 yake, anaweka bando, anaangalia jambo la msingi, anakwenda kukutana na mambo, huyu kaimba hatuchezi, huyu ubaya ubwela. Tutafika huko. Yaani rafiki yangu Jimmy amechoka kusikiliza haya mambo.
Nishachoka.
Rafiki yangu Ami kutokea hapo nani hapo US hapo amechoka kabisa. Anaambia mimi sasa sifuatili tena mitandao ya kibongo. Kila siku hatuchezi, kila siku baya bwela. Yaani hakuna jambo jipya linalo rise.
Sasa yote yanasababishwa na umesema wanasababishwa na Simba na Yanga.
Basi hakuna jambo jingine, mimi naamini.
Ni kweli ama kuna influence
Hivi Azam apendelewi hapa? Azam anyongwi hapa? Azam si analinyongwa kule na Simba goli 2. Akaleta kelele, alisikilizwa. Ushaye kumsikia Azam akasema mimi nitahama ligi nitaenda kucheza sehemu nyingine?
Utakubali.
Pamba zikanyongwa na Azam hapa. Ule mtu akwambia nitaenda kucheza Burundi. Mwaka jana Murtaza Mangungu alisema tutaenda tutahama. Na sisi juzi tumesema tutahama. Kwa mpira wetu umeondoka kwenye uhalisia, umerudi kwenye ushindani wa Yanga na Simba, sio kwenye mpira. Na hatuwezi kuendelea miaka 100.
Tabaki hapa
Kwa sababu kila kizazi kinachokuja kinakwambia mimi Simba, mimi Yanga. Leo hii watoto waliozaliwa kwenye hizi siku mbili, wiki mbili hizi, wote wamepewa majina hatuchezi.
Acha.
Haki ya Mungu, mimi nakwambia. Shabiki wangu mmoja mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga kweli kweli, mkewe kajifungua kampa jina hatuchezi ng'o.
Yo dosa.
Mimi nakwambia hiyo.
Kwa dosa nyie mmekubali ya mchezo.
Kwa niaba ya viongozi.
Kwa shinikizo la viongozi. Kwani dosa ni shinikizo la viongozi ama wanachama?
Si mwenyekiti jana umemsikia? Mwenyekiti wa kamati ya matawi, ndugu yangu nani yule?
Mwenyekiti wa matawi.
Si amezungumza na nyinyi 15, si mlikuwepo pale? Kasema sasa hivi ni marufuku kuzungumzia mambo ya Yanga. Na mimi mwenyewe nimekoma. Nitaongea nini? Mwenyekiti wetu wa wanachama ameshasema no no.
Nyie? No.
Hasa mimi nakaa kimya.
Na wewe? No.
Lakini Watanzania wanapaswa kujua kwamba mpira wetu unakufa kwa sababu ya watu wawili. Mpira wetu unakosa mvuto kwa sababu ya watu wawili. Basi.
Kimataifa ndo wanafanya vizuri
Wanafanya vizuri mataifa.
At least.
Afande, nilegezee kamba ya kimataifa, wewe uyajui.
We, kuna mengine kumbe.
Acha muda uruhusu,
Sasa kuna mengine kumbe ya kimataifa ni mengine ya aibu,
muda uruhusu ya kimataifa hayo. Mengine hayo Mungu akinipa uhai nitakuja kukueleza hayo.
ni ya aibu ama
Hakuna mambo mazuri. Mimi nakwambia kabisa hakuna mambo mazuri.
ni aibu tu. Shukrani.
Nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV. Kutokana na muda kuwa ni hafifu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana baada ya sikukuu. Niwaombe Waislamu wote tuungane kwa amani kusherehekea Eid al-Haji, wenye kuchinja wachinje, wenye kuftari waftari hivyo hivyo walivyojaliwa, lakini niwaombe familia ya Bipo. Namba yangu iko pale, nahitaji Mbaraka. Asante sana.